700 jumlisha na nani dawa ya kuua wadudu, jumla inakuwa 9,000. 9. Haya, mbolea inakuja. Wewe nani? Nani? Vero njoo. Chenchi yangu. Sawa, sawa hapa sasa. Hapa sawa. Hapa 2000 jumlisha 2500 ndio inaitwa sasa, inakuwa sasa 12,500. Umeona bwana? Mahesabu, mahesabu, mahesabu. Ni mahesabu. Sasa kuna kitu kimoja nataka tuzungumze kupitia mambo ya mahesabu na mambo ya kimaendeleo. Sio kwa ubaya, sio kwa ubaya, lakini iko hivi, kuna watu bana wana tabia mbaya sana. Wakati mtu unapambana unahangaika huku na huku, mwenye kilimo, unanunua madawa, unanunua mbolea, unalima heka na maheka, mara sometimes unapata, mara sometimes hupati, sometimes unadaiwa na madeni. Yaani wewe ni mahangaiko kila siku. Unaona watu wako kimya, wanakuangalia tu jitihada zako, unaona kimya, wako kimya, hawajibu chochote, unavyohangaika. Mara umesafiri kwenda kuuza mpunga huku umepata, mara umekosa, mara gari imeharibika kwenye njiani, mara serikali wanataka sio wanataka kodi yao, unalipa, unahangaika, unagaragara. Mwingine ni fundi ujenzi 12 hayupo, mwingine mfanyabiashara, yani yeye ni saa 8 usiku akashamka akapigiwa simu, njoo huku mzigo umefika, anahangaika. Mara yani wanamcha wasemi chochote. Ila unapofanikiwa sasa, mama yangu we, mama yangu we, wanaanza kusema maneno sasa, maneno yafumuka sasa. Oh, Freemasoni, Freemasoni amepata, tunamwangalia hivi hivi, sisi wakati tunashangaa amepataje kahera, alafu huyu hamna, mshikirina, mshikirina, jamani, huyu jamani mchawi anatumia madawa, mara sijui ndagu, mara sijui alimtoa nani kafara nani, maneno yanaanza. Lakini wakati unakimbizana unahangaika huku na huku, unaamka saa 10 na saa 10 ya usiku, saa 11 ya usiku unatambuka watoto unakwenda kuhanzura huko kutafuta, hawasemi. Unaondoka unarudi mwenye ngapi, mwenye masaa 8 ya usiku, hawasemi. Umeona? Hawasemi kitu. Unahangaika, hawasemi kitu. Unapopata tu ndo anaanza, oh, Freemason, sijui kwani wewe nikuulize. Mtu akipata mnamuita Freemason, mnamuita anatumia dawa, mnamuita sijui anataka anatumia buchawi, sijui anatumia nani hawa nyamnyagura. Eh? Kwani Mungu hawezi kutoa baraka? Mungu hawezi kutoa baraka. Mungu abariki watu wake. Swali ni jibu swali, Mungu abariki watu wake. Mungu. Kwa hiyo Mungu yeye abariki. Ametuumba, anatuambia nitawapa riziki, nitawafungulia milango, njooni kanisani mniombe, njooni msikitini muombe, nitawapa baraka, ombeni nanyi mtapewa. Mungu huyu. Kwa hiyo Mungu hatoi Mungu. Kwa hiyo mtu alifanikiwa, amefanikishwa na shetani. Amefanikishwa na mambo ya Freemason, sio Mungu. Cheni bana mambo ya kijinga bana. Ifike hatua tuache mambo ya kipumbavu bana. Mungu yupo, Mungu anatoa baraka, chana anaomba someni, msimwache elimu akaondoka zake. Ili ya wapi? Watu wanapewa, wanafunguliwa kupitia mwenye kusema Mwenyezi Mungu. Wewe mtu akipata unaanza maneno kwa sababu amekushinda, kwa sababu wewe umeshindikana, umekaa nyuma, umeonyesha miguu, unafikiri ndio maisha yako hivyo. Maisha ni utafutaji, na mtu anatafuta, anapopata usianze maneno yako. Wewe kaa umelala hivyo hivyo, kaa na upumbavu wako mwenye kichwa chako wambwawe. Mambo gani? Nakwambia ukweli, sio kwa ubaya, lakini sio kwa ubaya, nakwambia ukweli. Lala hivyo hivyo. Kaa unaruka ruka hivyo hivyo. Kalia uhuni wako huko, pombe mapombe yako huko, mara ya wako, alafu tegemea utafanikiwa. Watu wanafanikiwa, Mungu anawapa watu. Haya, sio tukwambia, sio kwa ubaya lakini. Mimi kitu ninachokuambia tu, endelea kufuatilia, andika www.jemaauto.com. Pata gari la ndoto yako. Gari kutoka Dubai, gari kutoka Japan, new imenyoka hivi, bei kitonga. Kama nimekuuzi, wewe jaribu tu, niguse tu kidogo. Uone. Kidogo, uone. Kofi, kofi. Piga kichwa chini, siginya, siginya. Pepsi mbinguni.